Hello guys wa EMTV Online, nakuja tena mbele zako na leo nipo mtaa au nipo shuleni, shule ya Faraja, ambayo tumekuja kutembelea wanafunzi ambao wanajitahidi na focus katika masomo, na leo tunatamani kupiga nao mastori kwa nia na madhumuni tupate kujua kwa nini wanasoma na wana malengo gani na masomo. Cha kufanya wewe nifate. Leo nipo na wanafunzi hapa, nataka niwaulize maswali mawili matatu. Kwa hiyo acha nipige nao story mbili tatu hapa. Nimekutana na dadangu hapa, amevaa nguo gani sijui. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Magi.
Magi. Simama basi. Mbona hujiamini Magi? Eh? Mbona bwana, mimi na swali tu nataka niwaulize. Swali moja tu. Ya, nyote mwijibie. Hivi unaweza kuniambia kwa nini unasoma?
Naweza kuambia.
Basi niambie kwa nini unasoma.
Nipate elimu.
Upate elimu. Na wewe kwa nini unasoma?
Nipate elimu nzuri.
Upate elimu nzuri.
Eh.
Hebu kwanza niambie kwanza elimu nzuri inapatikana wapi?
Shuleni na wazazi wanakufundisha elimu nzuri.
Kwa mzazi anakufundisha elimu gani nzuri?
Kuelimika masomo.
Eh? Njoo kwanza uniambie, njoo niambie, njoo niambie. Njoo niambie, njoo niambie. Mzazi anakupa elimu gani nzuri? Oh, umejibu kitu ambacho wewe mwenyewe ukielewe. Basi sio mbaya. Dada mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Kiza.
Niambie kwa nini unasoma.
Nipate elimu nzuri ili
Ili njoo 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 njoo. Njoo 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 njoo. Njoo niambie, eh? Kwa nini unasoma tena?
nipate elimu nzuri kuelimisha maisha yangu ya baadaye.
Uelimishe maisha yako baadaye. Kwa hiyo kwa sasa una elimu nzuri.
Niko.
Upo na elimu nzuri?
Ndio.
Kama elimu gani?
Elimu tu ya shuleni tu kama kawaida gisi tunasomaka. Na tunaendelea hivyo hivyo.
Sasa ulivyovaa wewe ni sare ya shule?
Leo nimekuja tu kutembea, sijakuja kusoma.
Yaani shuleni umekuja kutembea? Kwa hiyo siku hizi shuleni kuna siku ya wanafunzi kuja kutembea na sio kusoma. Ah, basi sio mbaya bwana. Mimi nimependa ulivyofanya. Unawaambia nini walimu wanakufundisha?
Anizidishie tu elimu yangu iwe mzuri.
Elimu yako nzuri kwa wazazi wako. Basi sio mbaya, wanacha niende kwa mwingine anijibie, sawa? Dada mambo?
Poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Kenny.
Nani?
Kenny.
Kenny. Kenny huyu director wa Tanzania?
Hapana.
Ah, niambie una hapo kwanza unafanya nini na unaitwa nani?
Nakuja shule na naitwa Kenny.
Unaitwa Kenny. Na hapo umekuja shule. Shule kufanya nini?
Kusoma.
Umekuja kusoma nini?
Masomo.
Masomo gani ambayo umekuja kuyasoma hapa na usikie nyumbani ukayapata?
Sina jibu.
Hauna jibu? Kwa nini unasoma?
Nasoma ili niwe na elimu.
Kwa nini nyote mnasema ili muwe na elimu? Ina maana nyumbani nyewe hamna elimu?
Tunayo, lakini tunataka tuongeze.
Nataka muongeze. Unawaambia neno gani walimu wako wanakufundisha? Neno moja kwa walimu wako. Si una mwalimu ambaye waga akikufundisha unaelewa sana? Basi mpe neno moja.
Nampenda tu.
Unampenda mwalimu? Azidi kufundisha. Basi sio mbaya, acha niende kwa mwingine, sawa? Njoo, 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 njoo mdogo wangu, njoo. Njoo mdogo wangu. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Ndaisaba ipi?
Kwa nini unasoma?
Anasoma ili nije maisha yangu ya mbele yawe sawa.
Yawe sawa. Sasa kwa sasa hivi maisha yako yameharibika kitu gani?
Hayaharibika.
Hayajaribika chochote. Sasa hapa shule unakuja kufanya nini?
Nakuja kusoma ili maisha yangu ya mbele nijimudu.
Ujimudu? Sasa kwa hiyo unataka kuniambia ukisoma maisha yako hapo mbeleni yanakuja kuwa mazuri?
Ndio.
Mbona kuna wengine ambao wamesoma afu maisha yao ni ya ovyo?
Wale ni kutokana na akili ya mtu.
Ni kutokana na akili ya mtu.
Ndio.
Basi niambie wewe shule unapendaga somo gani ambalo gale na kuingia vizuri kabisa?
Francais.
Francais. Yaani Kifaransa?
Ndio.
Kifaransa unaweza kuongea Kifaransa vizuri?
Bado sijajua.
Hujajua? Sasa uko darasa la ngapi?
La saba.
Darasa la saba.
Ndio.
Basi jitambulishe kwa Kifaransa.
Kwa Kifaransa. Kwa Kifaransa.
Unataka kuniambia umeshindwa?
Je suis Ndaisaba ipi.
Ah, basi sio mbaya bana. Hongera. Neno moja kwa mwalimu wako.
Ah, nashukuru anafundisha vizuri sana.
Kabisa.
Ndio.
Ana makosa.
Ana.
Basi sio mbaya bana. Mimi acha nikapige story na mwingine. Sawa? Kaka vipi?
Po.
Uko poa? Hapa unakuja kufanya
Kuja kuangalia, nakuja mapumziko.
mapumziko. Kiufupi wewe ni mwanafunzi. Kwa nini unasoma? Eh? Kwa nini unasoma? Yaani haujui sababu inakupelekea wewe kusoma?
Najua.
Basi niambie sababu gani wewe unasoma?
Pate elimu.
Upate elimu. Elimu gani? Basi sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Sio mbaya. Acha nipige story na mwingine hapa. Dada za size.
Salamu.
Uko poa? Unaitwa nani?
Mwaju.
Nani?
Mwaju.
Mwaju. Mwaju, kwa nini unasoma?
Nasoma kwa sababu nikisoma hapo mbeleni itanipa faida kubwa tu.
Mbeleni utapata faida kubwa. Kwa unategemea usiposoma maisha yako hapo mbeleni unakuja kuwa mabovu.
Ndiyo.
Changamoto zipo unapitia shuleni?
Changamoto ni nyingi tu.
Kama vile niambie. Nipe tu changamoto hizi mbili tu basi.
Kama kusheviwa.
Kusheviwa. Hebu tuone kwanza kichwa chako. Maana wewe si mtoto wa kike. Tuone kwanza, inawezekana hicho unachokisema ni uongo. Niambie kwanza. Hebu toa kwanza kofia tuone. Maana umesema changamoto ya kwanza ni kusheviwa. Toa nani tuone. Utoe mwenyewe, toa mwenyewe. Yaani hicho ndio kitu ambacho kinakuchukiza. Changamoto nyingine?
Changamoto nyingine ni kupigwa fimbo.
Kwa hiyo ni mwanafunzi ambao hutaki kuelekezwa.
Anataka lakini sio sasa kutumia fimbo.
Wakuambia kwa mdomo. Basi neno moja kwa mwalimu wako ambaye anakupiga fimbo. Neno moja tu umwambie tu mwalimu bwana. Ila sikusemi mimi. Hayo ni ya kwangu, sema ya kwako.
Hapo sina neno kwa kweli.
Yaani hauna neno kwa mwalimu wako? Basi neno moja kwa mwalimu ambaye waga unampenda, ambaye akifundisha waga unaelewa. Basi sio mbaya bwana, huyo ndio Mwajuma. Wacha nimalizie na mtu wa mwisho. Nitakayepiga naye mastori, nataka ni mwanaume. Eh bwana kaka vipi bwana? Unaitwa nani?
Hamisi.
Upo darasa la ngapi?
La kwanza.
Hivi kwa nini unasoma?
Nasoma kwa ajili ya mafanikio.
Mafanikio gani?
Mafanikio ya elimu, pesa na vitu vingine kuendelea.
Kwa hiyo unataka kuniambia mtu ambaye hajasoma hana elimu wala pesa?
Inawezekana.
Inawezekana?
Ndio.
Kwa hiyo unataka kuwashauri nini wale watu ambao wasome?
Na washauri wasome tu.
Wasome.
Ndio.
Kabisa. Basi niambie shuleni waga unaelewa somo gani?
Naelewaga Francais, matematike na vingine kuendelea.
Basi tunaomba nikuulize swali lingine la mwisho. Nipe tofauti kati ya elimu na masomo.
Hakuna tofauti.
Hakuna tofauti.
Ndio.
Kwa nini?
Elimu ndio masomo.
Elimu ndio masomo.
Ndio.
Basi sio mbaya. Malizia jina lako basi la mwisho maana nimelisahau. Unaitwa nani?
Hamisi.
Hamisi. Bwana, ulikuwa nami kipindi chote ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Online. Inaitwa 0935 mitamboni. Usisahau kusubscribe channel yetu ya EMTV Online. Bye.